Peace. Twende child pose. Relax mwili wako hapa. Hamisha akili yako yote, mawazo na shughuli zako zote zije hapa ulipo, na ufahamu wako relax sehemu mbalimbali za mwili wako. Tunaenda downward facing. Tembeza miguu yako kwenye downward facing kama unaendesha basikeli. Fungua kabisa nguvu za vidole vya mikono, yafungue mabega, uvute mgongo juu na inyoshe miguu yako. Tuliza sehemu moja, kunja magoti yako, angalia mbele, kunjua, angalia chini. Tufanye hivyo mara nne zingine. Tembea kwenda mbele, weka nafasi kati ya mikono kama ngumi mbili. Kunja magoti yako, kiwiko kishikwe na mikono kama hivi. Kumbuka kusimamisha video na kuangalia vile ninavyofanya. Achilia viwiko, nyosha mgongo, angalia mbele. Kunja magoti yako, kanyaga mguu wa kulia nyuma, nyosha mkono wa kushoto mbele. Nyosha mguu wa kulia nyuma kabisa kama ulivyonyosha mkono wa kushoto mbele. Taratibu leta mkono wa kushoto chini ndani ya mguu wa kushoto. Ule mguu wa nyuma utoe kwenye vidole, weka flat, kanyage kabisa wote. Leta mkono wako wa kulia juu. Endelea kupumua sana hapa taratibu kwa wingi, ukiwa umekaza mguu wa nyuma, umekaza mguu wa mbele, umekaza mikono yote. Rudisha mkono wa kulia chini, urudishe mguu wa nyuma kuja kwenye vidole vyake, ukanyage mbele mguu wa kulia. Kunja magoti, pumua ndani, angalia mbele, pumua nje, jivute chini hapa, ujikunje kidogo mgongo. Unaweza ukakunja magoti pia. Pumua ndani, angalia mbele, kanyaga mguu wako wa kushoto nyuma sasa. Nyosha mkono wa kulia mbele. Endelea na pumzi yako. Fungua vidole vya mikono na miguu, kandamiza kabisa mate. Pumzi moja ya mwisho. Leta mkono wa kulia chini ndani ya mguu wa kulia. Ule mguu wa nyuma ukiwa umenyoka ugeuze na ulete kuwe flat, yaani ukanyage wote chini kabisa. Peleka mkono wako wa kushoto juu. Endelea kupumua. Mguu wa nyuma umenyoka, mguu wa mbele umekandamiza nyuzi 90. Mkono wa chini umekandamiza, unanyanyua juu kupitia mkono wa kushoto. Pumzi ukiwa umefocus kwenye pumzi. Moja ya mwisho, leta mkono wako wa kushoto chini, geuza ule mguu wa nyuma urudi kwenye vidole vyake. Nyosha mgongo, angalia mbele.
Kanyaga mguu wa kulia nyuma. High push up, lower push up, upward facing, downward facing, nyanyuka juu. Kanyaga mguu wako wa kulia mbele kwa ajili ya warrior two. Reverse warrior two. High push up. Cut your wheel. Kanyaga mguu wa kulia nyuma. Lower push up yourself. Upward facing, fungua mabega. Nyosha mgongo, kaza miguu. Downward facing. Achia pumzi ndefu ya kuondoa pressure na tension kwenye mwili. Kanyaga mguu wako wa kushoto mbele kwa ajili ya warrior two reverse. Warrior two. Warrior two reverse. Pumzi ya mwisho. Cut your wheel. High push up. Lower push up. Upward facing. Downward facing. Nyosha mguu wako wa kulia juu. Kunja goti lako and flip over your downward facing. Pumzi moja. Pumzi ya pili, kaa chini. Magoti yakiwa yamejikunja. Mkono wa kulia shika mguu wa kushoto, funguka. Nyosha mgongo. Unaweza kuangalia nyuma ama unaweza kuangalia mbele. Pumzi ya mwisho, pumua ndani, nyosha mgongo, achia. Rudisha downward facing. Pumua ndani, nyosha mguu wa kushoto juu. Kunja. Vile vile tulivyofanya kulia, tunafanya kushoto. Flip your downward facing. Tafuta pumzi moja, mbili, kaa chini. Mguu wa kulia unashikwa na mkono wa kushoto. Unaweza kuangalia mbele ama unaweza kuangalia nyuma. Muhimu ni kunyosha mgongo na kupumua taratibu taratibu. Kaa ukiwa umekunja miguu yako, nyosha mikono mbele. Tafuta pumzi hapa kadhaa kwenda kwenye hips na mgongo. Mbili za mwisho. Taratibu nyanyuka. Mguu wa kulia ndio ulikuwa mbele, utabadilisha tu hapa, mguu wa kushoto utakuwa mbele. Nyosha mikono juu, hatimaye nyosha mbele. Utulivu kwenye pumzi, amani kwenye mwili, uponyaji kwenye mwili na fikra, uponyaji kwenye hisia. Taratibu nyanyuka, nyosha miguu, geuza vidole vya miguu vikuangalie, nyosha mikono juu. Ukiangalia mikono yako, nyosha mbavu na vipingili vya mgongo. Twende mbele. Endelea na pumzi yenye utulivu, pumzi inayoponya fikra zako na hisia zako, pumzi inayopenya sehemu mbalimbali ya tishu na viungo vya mwili wako. Pumzi moja ya mwisho, nyanyuka, sapoti mwili wako na ulale chini, kunja miguu yako. Unaweza ukafanya bridge pose, ukanyanyua kiuno juu, mikono ikawa chini. Kumbuka kuzumu video, uangalie unachokifanya, ufanye sahihi, ama kusimamisha na kuangalia tena na tena ili ufanye kitu sahihi. Unaweza ukabaki hapa kwenye mkao wa daraja ama uka advance ukaenda juu zaidi, ukaweka mikono nyuma, ukafunguka kwenda wheel pose ama crab. Taratibu jirudishe chini, twende happy baby pose. Muhimu kupumua vizuri na taratibu, ukiheshimu mwili wako, usiulazimishe, usiusukume, uache taratibu mwili wenyewe utajifunza kufunguka, utajifunza kutengeneza nguvu zake. Rudisha magoti yako chini, kanyaga kwa upana wa mati yako, mikono ikiwa pembeni. Anza kuchezesha miguu yako hapa, ukipeleka mnyumbuliko kwenye nyonga na lower back. Taratibu tena, leta miguu pamoja, kumbatia mguu wa kulia, nyosha wa kushoto. Chukua goti la kulia kwa mkono wa kushoto kama hivi ninavyofanya mimi, peleka upande wako wa kushoto. Geuza uso kwenda upande wa kulia. Endelea na pumzi yako ndefu inayoenda kulisha seli mbalimbali, viungo mbalimbali, nishati. Rudisha juu taratibu, achilia mguu wa kulia, tafuta pumzi moja, pumua nje, kumbatia goti la kushoto tena, livute kuja kwenye kifua na hatimaye lipeleke upande wa kulia kwa kutumia mkono wa kulia huu. Usiulazimishe mwili kufika chini, uruhusu mwili ujifunze kufunguka, ujifunze kuachilia na ujifunze kutengeneza nguvu zake mwenyewe. Pumzi ndefu na yenye utulivu. Pumua ndani, endelea kupumua nje na ndani, kwenda kwenye kiuno na mgongo wa chini. Taratibu rudisha juu, nyosha mguu wa kushoto, pumzi moja, kunja magoti yote. Tutakaza tumbo kidogo hapa kwa kufanya sit-ups. Moja, mbili, tatu. Kumbuka unaweza ukasimamisha video ukafanya hata 50 kama unataka, ama idadi yako yoyote ile inayokufaa. Taratibu, relax. Unaweza ukafumba macho yako hapa ukasambaza mwili, ukaachia mwili sehemu yote iliyokaza, na ukakaa hapa kwa muda wote unaohitaji. Unaweza ukaweka mziki laini, hasa usiokuwa na maneno, ili ukusaidie kutulia, Relax zaidi. Tuliza mwili, tuliza hisia kwenye mwili, tuliza fikra kwenye mwili. Jipende, jithamini, jipende na jithamini.